Rabaka seketa ramakasaka masoyaba rebakota makayeba sana rabaka. Vipawa vimerejeshwa kwa jina la Yesu. Bwana asante, Bwana asante, Bwana asante kwa urejesho huu. Tunakupa sifa Jehova. Asante, tumepokea Bwana, tumepokea uvuvio mpya, tumepokea Jehova kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunakuabudu Bwana, tunakushukuru Bwana, tunakupigia makofi ya shangwe. Pokea sifa, pokea heshima, pokea shukurani, pokea utukufu Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Haleluya. Wakati unaenda kwenda kiti chako, naamini kabisa kuna vitu vya tofauti kabisa vimefanyika katika maisha yetu. Mungu asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante kwa mtumishi wako Bwana. Asante kwa tayari umeachilia vitu ndani yake, tumepokea Bwana. Tunakubariki Bwana. Tunakushukuru Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Watu wa Mungu, niseme maneno haya. Kama umesikiliza vizuri, mtumishi wa Mungu asema kuna inuka kizazi cha mitume na manabii. Bwana asifiwe sana. Walioitwa na Bwana hawakujiita. Mtume hajiiti, nabii hajiiti, wanaitwa na Bwana. Bwana asifiwe. Na kama ni nabii, tutaona vipawa vya kinabii ndani yake. Bwana asifiwe. Kama ni mtume, tutaona vipawa vya kitume ndani yake. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu amesema yeye ni mtume na nabii. Tumepokea vipawa vya kitume na tumeona kweli huyu ni nabii ameitwa. Katika roho tumepokea na tunajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Mtumishi wa Bwana hajipigii debe, watu wa Mungu. Mtumishi wa Bwana mbingu inasimama juu yake, mbingu inamsemea. Tusizalilishe vipawa hivi jamani. Tusubiri wakati wa Bwana. Bwana asifiwe. Amesema mtumishi wa Mungu Mwakasege, anasema wakati mwingine tunaitwa tutulie kwanza, tusikie sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Akasema kitu ikanitia uchungu, akasema ukiasi huko unachokwenda utaasiwa, unapanda mbegu ya uasi, unaondoka ondokaje? Watu wa Mungu, kwa urejesho huu naamini kabisa tumepona. Bwana asifiwe. Tumepona. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Amesema mtumishi wa Mungu, wale waliotangulia sio wametangulia kuzima wale wanaokuja, lakini ashukuriwe Bwana, tuna Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe. Wale wa kweli utawajua, wa uongo utawajua. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu, mimi binafsi kama Rose nakushukuru sana. Naheshimu mafuta ulionayo kupitia wewe umemuona Mungu. Pigia Yesu makofi yanayostahili. Tusimzoee Mungu, watu wa Mungu. Vijana mliopo hapa, mmemwona kijana mwenzenu. Bwana asifiwe sana. Ana huduma ya kitume na kinabii. Tumeiona ikitenda kazi kwenye viwango vya juu. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Ila ametoa angalizo kwamba kuna wimbi linakuja huko nyuma la mitume na manabii. Na akasema wana vitu fulani fulani, hao waache waende. Wale wa Bwana wanakuja na neno. Jamani, neno hujitegemea. Neno lina kila kitu, hujitegemea. Bwana asifiwe. Mpigie Bwana makofi ya shangwe. Baba, asante kwa ajili ya watu wako. Tumesikia na masikio ya roho, masikio ya damu na nyama. Hakika Bwana umesema na sisi, umetutembelea kwa viwango vya juu sana. Utukuzwe Bwana, ubarikiwe, uhimidiwe. Nani kama wewe uweze kusema mambo makubwa na ajabu haya? Vipawa vimerudishwa, huduma zimerudishwa, maono yamerudishwa.
Utukuzwe Bwana. Bariki kila mmoja anayetoa, mfalme wa uzima, ukambariki, ukamuinue zaidi, ukamponye katika jina la Yesu nimeomba, amen. Jumanne tutakuwa na maombi ya mtu mmoja mmoja.